Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Karibu kutazama na kusikiliza kile ambacho kinaendelea duniani sasa hivi. Wacha nikukumbushe tu kwamba sasa hivi dunia iko na kila mtu anaomba vile ambavyo anaweza yeye kuhusiana na mgogoro ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine au vibana. Lakini wacha nikwambie kitu kidogo ambacho maybe ulikuwa hukifahamu kwamba Urusi ndio nchi kubwa zaidi duniani, yenye kubwa na eneo kubwa sana duniani kuliko nchi zote zile. Urusi ndiyo nchi kubwa kuliko zote duniani. Urusi ipo bara la Asia pamoja na Ulaya. So ni nchi ambayo ipo katikati ya mabara mawili, ina maana huku na huku, lakini ni nchi moja iliyogawanyika katika mabara mawili. Mji mkuu wa Urusi huwa unaitwa Moscow, mji ambao kombe la dunia ilifanyika mwaka 2018. Lugha ya taifa ya huko ni Kirusi. Kirusi ni moja ya lugha ngumu zaidi kujifunza duniani. Ugumu wa lugha hiyo husababishwa na herufi zake, kwa kuwa herufi ambazo tunatumia sisi za kawaida huwa hawatumii wao, wanatumia herufi za kwao kama vile ambavyo wanatumia Wachina, Waarabu pamoja na Wajerumani. Nchi ya Urusi ina ukubwa wa kilomita za miraba milioni 17, 75 na 400, lakini fedha ya Urusi huitwa rabi. Nchi ya Urusi ndiyo nchi inaongoza kwa kupakana na nchi nyingi zaidi duniani. Kwa ujumla nchi zilizopakana nazo ni nchi 14. Miongoni mwa nchi zinazopakana na Urusi ni pamoja na Korea Kaskazini, China, Norway. Urusi ni nchi ya kwanza kwa kuzalisha gesi duniani. Urusi ni nchi ya pili kwa kuzalisha mafuta duniani, huku nchi ya kwanza duniani kuzalisha mafuta kuwa ni Saudi Arabia. Nchi ya Urusi ndiyo nchi yenye kodi ndogo kuliko nchi zote barani Asia, yani kodi yake ni 7% tu, wakati Tanzania kodi yake ni 18%. Urusi ina idadi ya watu milioni 144, lakini Urusi ni nchi ya tisa kwa idadi ya watu duniani. Sehemu kubwa ya Urusi ni tambarare na milima baadhi ya maeneo. Nchi ya Urusi inapakana na bahari 11 zikiwemo kubwa na ndogo. Yaani hivi tuna maisha kubwa, ina maisha of course zile kubwa za ocean ambazo ni bahari ya Hindi, Pacific na Atlantic, lakini kuna ndogo ambazo ni nyingi zinaitwa sea, kwa mfano Red Sea, Dead Sea na kadhalika. Nchi ya Urusi ndio nchi yenye ufukwe mrefu zaidi kuliko zote duniani, yani ufukwe wake una kilomita 37,000. Nchi ya Urusi ina miliki visiwa 7. Nchi ya Urusi pia ina mito 8. Nchi ya Urusi ndio inaongoza kwa kutoa huduma bora za udaktari. Nchi ya Urusi ndio nchi inaongoza kwa uchoyo wa elimu of course duniani. So kama ulikuwa ufahamu, wacha nikwambie hilo. Lakini nchi ya Urusi pia ni nchi ambayo wakikuona tu wewe ambaye unatokea nje ya nchi hiyo una akili zaidi, basi kuna namna ambavyo wao wanafanya. Lakini kile ambacho ulikuwa ukifahamu kuhusiana na nchi ya Urusi kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni ambacho nimekuambia. Lakini kama unakumbuka vizuri ni kwamba Urusi pamoja na ndugu zetu bwana Ukraine ni kwamba hawa ni ndugu ambao muda mrefu walikuwepo kwenye nchi za Soviet ambao iligawanyika, lakini pia ni namna ambavyo wao wanasia wao ni watu wa eneo moja, lakini kuna watu ambao always hawaungi zile sera za upande wa pili. Rais ambaye yuko sasa hivi madarakani wa Ukraine ni rais ambaye pia alihusika kujitenga mwaka 2018 kama sikusei, kuondoa na ule kuondokana kuwa karibu na Urusi, kitu ambacho kilipelekea mpaka rais wa Urusi sasa hivi Putin kuanzisha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinatakiwa vidaiwe kutokea kwa Ukraine. Na wataalamu wa mambo duniani wanakuambia kipigo ambacho kinaendelea sasa hivi kutoka kwa Urusi kwenda kwa Ukraine hakimlengi Ukraine, ila kinalenga mataifa makubwa zaidi ambayo wao wanasema maybe yanaingilia au yataingilia ili Putin aweze kuyataki moja kwa moja ikiwemo Marekani. Lakini wacha nikwambie kwamba sasa hivi ni kwamba USA wao wamesema hawaingilii, na ugomvi ambao unaendelea hapo ni ugomvi wa mafuta. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba USA wao walikuwa na target ya kuvuna mafuta ambayo yako pale Ukraine. Na umekumbuka vizuri mwanzoni nilikwambia Urusi ndio nchi ambayo inaongoza au ni nchi ya pili kwa kuuza mafuta duniani. So kwa miaka kadhaa ambao watu wamepiga hesabu kwamba miaka 20 ambayo inakuja mbele, ina maana Urusi hawatakuwa na soko tena ya nyuklia pamoja na mafuta, kwa wakaona bora waendelee kupigania hayo mafuta ambapo Ukraine, au Ukraine wao warudi mezani wakae kama nchi za Kisoviet, wajudi wajiunge pamoja na maisha mengine yaendelee. Lakini kama hilo haitawezekana, rais wa Urusi, rais wa Ukraine yeye akasema Vijana wote kuanzia miaka 18 of course hawatakiwi kuondoka nchini humo kwa sababu wao wanatakiwa wapambane. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe ni kwamba watu zaidi ya 137 wamepoteza maisha na wengine 316 wako majeruhi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.